Katika ziara yangu ya leo, pamoja na kutembelea bypass ya kilomita 7.3 na kuweka msukumo wa kumaliza hatua za manunuzi ili tuweze kujenga kilomita 7.3 za lami, leo pia tutaenda kwenye mlima wa Kitonga ambapo Wanairinga pamoja na Watanzania mikoa 7 ambayo inatumia barabara hii kwa wingi zaidi, lakini Watanzania wote na nchi za jirani kupitia barabara inayotoka Dar es Salaam, Morogoro, Iringa kwenda Mbeya, Songwe mpaka Zambia, pale mlima wa Kitonga imekuwa ni kero kubwa sana. Kwa Mheshimiwa Rais, jana jioni nilipofika hapa Iringa alinielekeza pamoja na ratiba nilionayo nifike pale Kitonga pamoja na timu kutoka TANROADS tuangalie namna ya kuondoa usumbufu kwa kufanya maboresho ya mlima ule wakati tunatafuta dawa ya kudumu ya kuondokana na adha ya mlima wa Kitonga kwa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara ambayo itakuwa ni ya mchepuko ili iwe ni mbadala pamoja na barabara hii. Kwa hiyo baada ya hapa pia tutafika pale mlima wa Kitonga pamoja na timu yangu ya TANROADS tuone maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya tathmini na kuangalia namna ya kuwaondolea adha Wanairinga pamoja na Watanzania kona zile ambazo ikitokea bahati mbaya gari ikaharibika ina block njia, mawasiliano yanakatika. Lakini tutaenda baada ya hapa tuangalie nini kinaweza ikafanyika ili maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yaweze kufanyika na tuondoe adha ya kukwama kwa barabara hii kwenye mlima wa Kitonga. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Sasa niende kwenye hoja ambazo jembe lenu.
Yuboxtv.